Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Wadau wa maendeleo nchini wakiwemo Halotel wasisitiza kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali kuboresha uchumi wa wananchi.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuichagua TVE. Bado tuko nawe katika TV Habari, na sasa tuungane na Godwin Mawanja kwa habari za biashara.
Asante sana Kamila Mbwana. Na mtazamaji, kwenye habari za biashara leo hii tueleza kuwa wadau wa maendeleo nchini wamesema wataendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha Watanzania wanakuwa kwenye ujumuishaji wa fedha na wanaondokana na matumizi ya fedha taslim. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa Halopesa Magesa Wandwi wakati wa kutangaza promosheni yake ya msimu wa sikukuu ijulikanayo kama Kowasha na Halopesa Furahia Ushindi, ikilenga kuhamasisha matumizi ya fedha kidijitali, na hiyo ni moja ya mkakati wa serikali kuhakikisha teknolojia inawasaidia Watanzania kukua kimaendeleo.
Tutakuwa tuna zawadi, tutakuwa tunatoa washindi wa siku ambao kila siku tunatoa washindi 10. Lakini pia tutakuwa na zawadi ya wiki, na kila wiki tutakuwa tunatoa washindi 10. Kwa hiyo mngeweza kuona kiasi gani kila siku mteja anaibuka kuwa mshindi. Tunatoa washindi 10 kila siku, na katika wiki pia tunatoa washindi 10 kila wiki. Lakini pia sio hivyo tu, tunamhamasisha mteja aweze kufanya miamala kadri awezavyo. Kila mwezi tunatoa washindi 5 za milioni moja moja. Kwa hiyo tunawahimiza sana washindi wetu waweze kufanya miamala kadri wawezavyo, waweze kushinda fedha taslim ambazo Halopesa tumeandalia kwa ajili yao.
Kwa upande wake, afisa masoko wa Halopesa Aidat Luiza ameeleza kuwa promotion hiyo itahusisha wateja wote wanaotumia huduma za Halopesa kwa kufanya miamala na malipo mbalimbali. Watapata zawadi ikiwemo fedha taslim hadi shilingi milioni 1 kwa siku.
Sana kwa maswali mazuri. Swali la kwanza ni habari ya utapeli. Kama mnavyofahamu katika tasnia hii ya huduma za kifedha, tukiwa pamoja na TCRA tumeendelea kutoa elimu kwa wateja wetu kwamba ni mahali gani sahihi ambapo wanaweza wakapata taarifa sahihi na rasmi kutoka kwetu. Na kwa hivyo kwa swali lako pia niendelee kusisitiza kwa wananchi na wateja kwamba usikubali kutumiwa ujumbe au kupewa maelekezo na mtu yoyote kwamba fanya kitu fulani ili upate kitu kingine, au kwa namna yote ambavyo tunaelewa kwamba matapeli wanafanya. Kwa hiyo tunawaelekeza kwamba taarifa sahihi za Halotel zinapatikana kupitia namba 100. Kama unahitaji kuuliza jambo lolote, piga huduma kwa wateja namba 100 na utapata maelekezo ya namna ya kushiriki promotion hii.
Aidha, Halotel imesema kutokana na wimbi la utapeli mtandaoni, imetoa wito kwa wateja wake kuhakikisha kuwa hawatapeliwi, kwani namba pekee ya huduma itakayohudumia ni 100. Taasisi zinazotoa huduma za bima nchini zimehimizwa kuzingatia jukumu la kuisaidia serikali katika kuhakikisha wanakusanya fedha kwa wananchi kupitia bima, kwani fedha hizo zinapowekezwa inasaidia kukuza uchumi. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la taifa Kaimu Mkeyenge wakati wa uzinduzi wa kampeni ya shirika la bima la taifa NIC Kitaa, ambayo inatarajiwa kufanyika nchi nzima kwa lengo la kutoa elimu na kuwafikia, kuhamasisha Watanzania kufahamu umuhimu wa bima mbalimbali kwenye maisha yao, pia kwenye uchumi wa nchi.
Uelewa wa sekta hii ya bima kwa maana ya umuhimu, jinsi ya kufanya management ya vihatarishi, lakini pia vile vile kujua ni faida gani ambayo inaweza ikazalishwa na mtu kukata bima iwapo pale ambapo atapata majanga. Kwa hiyo tunapozungumzia market penetration, maana yake ni kwamba uelewa kwa wananchi uko chini. Kwa hiyo sisi kama taasisi kongwe au kampuni kongwe ya serikali tunaona kwamba tuna jukumu kubwa la kuisaidia serikali kwa sababu bima ni ukusanyaji wa funds kwa maana ya fedha za wananchi ambao wanahisi wakipata majanga wasaidiwe. Kwa maana gani? Faida yake ni kwamba inaweza kusaidia uchumi kwa sababu hiyo fedha ambayo sisi tunaikusanya tunaiwekeza katika mabenki mbalimbali, lakini pia katika benki ya benki kuu ambayo ni benki ya Tanzania, benki ya serikali inapotoa zile hati fungani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaongeza mtaji kwenye soko, hususan kwenye sekta ya benki.
Kaimu ameeleza kuwa fedha hizo wamekuwa wakiziwekeza benki na hivyo kukuza mzunguko katika soko la benki. Pia kampeni hiyo ni ya kimasoko na ina faida kwa wananchi, kwani wakipata uelewa watakata bima kwa wingi zitakazosaidia kujikinga dhidi ya majanga. Kwa mwaka 2022 sekta ya bima imechangia pato la taifa kwa asilimia 1.99 ikilinganishwa na mwaka 2021 ambapo sekta hiyo ilichangia asilimia 1.68, huku mchango huo ukitarajiwa kufikia asilimia 3 ifikapo mwaka 2030 na idadi ya watumiaji kuwa zaidi ya asilimia 50.
Na kampuni ya simu za ITEL kwa kushirikiana na kampuni ya mawasiliano ya simu Airtel Tanzania wamesema wataendelea kutoa huduma bora na zenye kukidhi mahitaji ya jamii, ikiwa ni pamoja na kuwa na bidhaa za simu janja zenye uwezo wa mtandao wenye kasi. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa simu mpya ya ITEL A80, meneja masoko wa kampuni ya ITEL Tanzania Sofia Msafiri amesema ushirikiano huo na uzinduzi wa simu hiyo umelenga kuchangia juhudi za serikali za kuhakikisha bidhaa za simu janja zinafikia wananchi wengi ili kila Mtanzania aweze kwenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia yanayoendelea duniani. Aidha, amebainisha kuwa kupitia simu hiyo yenye uwezo wa kuhifadhi data, wateja wa Airtel watapata ofa maalum itakayowezesha kupata huduma za internet kwa gharama nafuu.
Kwamba ni simu ambayo imefanya vizuri sana sokoni, simu nzuri ambayo mpaka leo bado inaendelea kufanya vizuri sana. Wapo watumiaji wa simu hiyo ambayo baadaye mtawasikia wakizungumzia kuhusiana na simu hiyo. Kwa simu hii ina sifa kubwa madhubuti ambayo tunaweza tukasema tukaiweka kuwa miongoni mwa simu bora Tanzania. Kwa ukizingatia ulimwengu wa kidijitali ambao tuko nao sasa hivi, ushindani wa kiteknolojia, basi sisi kama ITEL tumekuja na simu ya A80 ambayo kwanza imekuja ikiwa na betri kubwa. Uwezo wake wa betri ni mkubwa sana. Iko na miliampia 5000. Nikisema miliampia 5000 maana yake simu hii unao uwezo wa kuchaji na kuweza kukaa nayo muda mrefu bila kuisha chaji. Kwa namna hiyo basi hii simu kwa watumiaji wetu wa ITEL Tanzania, basi tunaweza tukawaambia kwamba kwa simu hii ya A80 wasiwe na wasiwasi kwa upande wa chaji. Atachaji simu yake, lakini itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji muda mrefu.
Kwa upande wake, meneja uhusiano kutoka Airtel Tanzania Jennifer Mbuya ameeleza kuwa uzinduzi wa ITEL A80 unaonyesha ari ya Tanzania katika kupunguza mgawanyiko wa kidijitali kupitia teknolojia suluhishi kwa bei nafuu. Pia utaimarisha zaidi uzoefu wa watumiaji na kuwawezesha kufikia huduma za mtandao kwa urahisi.
Nimefurahi sana tumekuja hapa kushiriki na wabia wenzetu ITEL, na kikubwa ni kwamba Airtel tunashirikiana na wabia kama ITEL ambao wanaleta simu za teknolojia ya kasi. Na Airtel Tanzania tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanaweza kupata simu janja kwa bei nafuu. Na kama alivyoelezea mbia wetu ITEL, amesema kwamba simu hii imekuja na series mpya ambayo ni A80 ambayo ina features nzuri sana. Na kipindi hichi tunavyoelekea kwenye kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka, imekuwa vizuri kwamba tumeweza kushirikiana na ITEL kuhakikisha kwamba Watanzania wote nchini kote wanaweza kupata simu hii janja.
ITEL zetu ni nzuri kama mlivyojionea. Simu yetu ambayo imetoka, tumekuja na ujio wa simu mpya ambayo ni EA80 kama walivyoelezea. Kwa mtu ambaye atanunua simu hii ya ITEL atapata ofa ya GB 75. Kwa hiyo kwa mteja yoyote yule ambaye atakuja kununua simu ya ITEL atapata ofa ya GB za bure kabisa, na zimetoka kwa mfumo ambao ni mzuri kama alivyowaonyeshea. Kama mnavyoiona simu yetu ni nzuri. Dada yetu ameelezea ina kamera nzuri ya mbele na ya nyuma, unaweza ukapiga nayo picha usiku, mchana na ikakuonyesha na quality nzuri. Hivyo basi tulikuwa tunawakaribisha wateja wetu wa ITEL muendelee kutuamini na kununua simu zetu.
Asante sana mtazamaji na Kamila Mbwana, hayo ndio yaliyojiri kwenye habari za biashara kwa siku hii ya leo.
Asante sana Godwin Mawanja na habari hizo za biashara. Mtazamaji, hii ni TV Habari, mimi ni Kamila Mbwana. Kwa sasa tuungane na Wahabili Mei kutupa habari za kimichezo.